Simulizi Mix Entertainment wanakuletea Duka la Roho. Sehemu ya 4. Mtunzi wa simulizi hii ikiwa ni Frank Masai, ukipenda mwite Masai. Director Owen ndo msimuliaji wa simulizi, lakini Simulizi Mix Entertainment wao ndo wahusika katika uandaji na pia usambazaji wa simulizi. Kupitia wao utaweza kuipata mwanzo mpaka mwisho Duka la Roho. Tukiwa tupo sehemu ya 4. Tujikumbushe sehemu ya 3 tuliishia wapi? Ni pale ambapo John Robo alikuwa ameshafanikiwa kutoroka kutoka katika kile chumba cha mateso na akawa amebaki ameshawaua wale watesaji ambao walikuwa ni Mzee Pujin pamoja na Beda, na akaua kifo cha kutisha sana. Hadi alipoisha akaingia moja kwa moja kwenye kile chumba ambacho walimwacha Robo, lakini macho yao yalitoa kwenye miili ya wachapakazi wao ikiwa maiti. Tena si maiti pekee, bali maiti za kutisha. Hapa ndipo inapoendelea katika sehemu ya 4. Mzee Pujin alikuwa akachomwa na kisu kirefu walichokuwa wanatumia kutesa mtuhumiwa. Kisu hicho kilinyoa jicho lake la kulia na kubaki kimenata hapo hapo. Haikuwa hivyo pekee, bali pia shingo yake ilikuwa imechinjwa na alama ya mkato huo wa kisu ilijitokeza na kuonesha koromeo lake. Picha nyingine ni ya Beda, msaidizi wa Mzee Pujin. Shingoni upande wa kushoto kulikuwa na tobo refu kama liliingizwa msumari wa inchi 10 hadi 12. Katika paji la uso pia kulikuwa na kisu kimenatia hapo, ilikuwa inatisha kuangalia mara mbili. Walipoanza kutazama huko na huko ndani ya FISSA, waligundua pia kuwa wafanyakazi wao 7 walikuwa wameuawa kwa njia kama ambazo Beda na Pujin walikufa. Ni visu na mikasi ndivyo vilivyohusika kuwamaliza wafanyakazi hao. Na kuna maiti ilikutwa haina mavazi. Ni wazi John Lobo alivaa mavazi ya maiti hiyo kabla hajaenda kwenye jet P112, ndege ya kivita inayokimbia kuliko zote duniani. Utapata maelezo ya ndege hii kwenye simulizi nyingine inayoitwa Jina. Tunaendelea na kutoroka nayo. Nadhani alijikamatisha ili aje kuiba hii ndege. Malocha aliongeza kwa huzuni baada ya ndege hiyo gari kuibiwa na Robo. Ni ndege ambayo Afrika zipo mbili tu, Tanzania na Afrika Kusini. Wakati anaongea hayo, yeye na wafanyakazi wengine walikuwa wanatazama mkanda wa jinsi Robo alivyokuwa anatoroka. Alionekana akivunja mkono wa kiti kwa kujitutumua na baadaye akachomoa mkono wa kulia, na kile kilichomshika mkono wakati yupo kwenye kiti kilibaki kwenye mkono huo kikiwa na msumari mrefu uliokuwa umekamata kiti. Mzee Pujini alipokuwa anataka kwenda kumshika Robo, Robo akawahi kisu kikali alichokirusha kiustadi na kwenda kumchoma kwenye jicho. Kabla mzee yule hajakaa sawa wala kuyasikilizia maumivu, Robo tayari ashadaka kisu kingine na kuruka sarakasi ya chini chini, kisha akamcharanga mzee yule shingo yake. Wakati huo Beda alikuwa akihangaika kufungua mlango, lakini alishindwa kwa sababu ya kutetemeka kwa woga. Wakati huo mlangoni alisikia sauti ya Robo ikimwambia mzee Pujini kuwa alimuahidi kuwa atamuua wa kwanza. Beda akafanya kosa kubwa kugeuka na kuangalia tukio la mwenzake kufa, kwani kile kisu kilichopita shingoni mwa mzee Pujini ndicho hicho kilichorushwa na kutua sawia kwenye paji la uso wa Beda. Kabla hajadondoka, Robo alimuwahi na kuingiza shingoni ule msumari uliokuwa umeshika kile kishikio cha kiti, na hapo hapo akauchomoa kwa fujo, huku akimwacha Beda akidondoka kama mzigo wa gunia la maharage. Na baada ya picha ile mbaya ya mauaji ya Beda na mzee Pujini, Robo alionekana akienda kwenye mlango wa chumba kile na kubonyeza namba maalum ambazo hufungulia mlango ule, na baada ya kubofya mlango ukafunguka. Inaonekana najua mengi sana ndani ya FISSA, hadi namba za siri za kufungulia ule mlango.
Malocha alionyesha wazi mshangao wake wakati video ile ikiendelea kucheza. Robo akatoka nje ya chumba kile, lakini baada ya dakika kama moja akarudi tena na kisha akachukua visu kadhaa kwenye ule mkoba maalum wa kuhifadhia visu hivyo. Hakuishia hapo, pia akaenda kwenye mkono wa kushoto wa mzee Pujin na kumvua saa yake. Akaiangalia kama inaenda sawa na ya ukutani. Aliporidhika akaenda karibu na kamera iliyokuwa inachukua ule mkanda wanaoangalia wakina Malocha muda ule, kisha akatoa ishara ya kutembeza vidole kama ufanyavyo mshale wa saa, na mdomoni mwake akaonekana akitaja maneno yasemayo tick tock. Hiyo ni sauti ya mshale wa saa. Baada ya kitendo hicho, uso wa Moba ukabadilika na kujawa na hofu zaidi, kwani Robo ujumbe ule alikuwa akimwelezea yeye. Muba akawa hana raha hata kidogo, hasa baada ya kuona mauaji ya hatari anayoendelea kuyafanya Robo. Visu alivyochukua mle 123 F6 vilikuwa vinarushwa kiustadi na kuwakuta baadhi ya wafanyakazi ambao mmojawapo alivuliwa nguo na nguo hizo Robo akaziweka mwilini mwake kabla hajakuwa ndege aina ya jet P112 na kuondoka kwa kasi kutoka kwenye shirika lile la siri la kipelelezi. Kuna kitu kinaendelea nchini kwetu kikubwa sana. Haiwezekani Robo akawa anajua ramani nzima ya jengo letu. Lazima kuna mtu kutoka humu au nje anatoa siri za FISSA. Tunatakiwa kumjua na kumkamata mara moja. Malocha aliongea kwa hasira na kugonga meza moja kubwa ambayo ipo katika chumba maalum cha mikutano ndani ya FISSA. Mkutano huo uliitishwa na Malocha baada ya kumaliza mkanda mzima aliyokuwa anaufanya Robo. Wafanyakazi wapatao 20 ambao wote ni wakuu katika idara fulani waliitwa kujadili suala ambalo limetokea saa moja iliyopita. Hakuna aliyejaribu kuchangia mjadala ule wakati Malocha akishindwa kuzuia hasira zake na kuanza kuiadhibu meza. Mkuu, sauti moja iliita toka mlangoni. Ni yule yule aliyekuja kuwapa taarifa ya kutoroka kwa Robo. Na sasa alifungua mlango wa chumba kile na kutoa taarifa nyingine. Mr. President anakuhitaji kwenye simu. Jamaa alitoa taarifa na kufunga mlango ule na kwenda eneo husika kwa ajili ya kuendelea na kazi yake. Kwa kuwa simu ya mezani ilikuwa mle mle kwenye kile chumba, Malocha akaipokea na kuweka sauti ya juu ili kila mmoja asikie. Heshima yako mkuu, Malocha alisalimu baada ya kuipokea simu ile. Ni nzuri. Nasikia Robo kaondoka na jeti P112. Sauti ya rais iliitikia salamu na kuunganisha na swali. Ndiyo, lakini tutaipata mkuu. Malocha aliongea kwa sauti ya kukata tamaa. Mnajua hiyo ndege wanaenda kufanyia kazi gani? Mbona mmefanya uzembe wa hali ya juu nyewe washenzi? Rais alifoka kwa sauti kali. Mnajua azimio la kuchukua hiyo ndege? Vipi wakienda kulipua nchi za watu huko? Mnadhani Tanzania tutapona? Sasa nasema hivi, ndani ya wiki moja ndege hiyo iwepo huko. Vinginevyo wote mtakuwa hamna ajira na maisha yenu yataishia jela. Fanya nilichokuambia Malocha. Rais akakata simu ile bila hata kusikiliza upande wa pili. Nadhani mmesikia. Sasa ni kazi tu. Malocha aliongea kwa unyonge huku akitembea kuelekea mlango wa kutokea, lakini kabla hajafanikiwa kutoka, yule mtoa taarifa akaingia tena na taarifa mpya. Prince Mubarak, simu yako. Kuna mtu ana shida na wewe. Baada ya taarifa hiyo, jamaa akaondoka na Muba bila kuchelewa akaenda kwenye ile ile simu na kufanya kama Malocha alivyofanya. Malocha akiwa anaelekea kutoka, Alijikuta akisimama mlangoni baada ya kusikia sauti itokayo kwenye ile simu. Halo Muba, John Lobo hapa. Lobo alijitambulisha na kumfanya Malocha ageuke na kusimama wima akimwangalia Muba. Nipo kwako hapa na mchumba wako ananitibu majeraha mlionipatia huko. Oh, ana nywele laini sana na zinanukia pia. Lobo aliongea kwa sauti ya chini huku pua zake zikisikika kunusanusa kitu. Baada ya kunusa huko, sauti ya kike ya mtoto ilisikika ikiwa na furaha sana kuitaja jina la Uncle Muba. Usijali Muba, mama, mchumba wako, dada na wajomba zako wapo salama. Huyu mjomba mwenye mwaka mmoja ni mzuri sana Muba. Fanya chaguzi sahihi, uza au nunua roho zao. Acha kazi yako au endelea na kazi yako. Chaguo ni lako Muba. Imebaki masaa 20. Tik tok. Baada ya maneno hayo toka kwa Robo, simu ikakatwa. Nifanye nini? Swali la kwanza kuliuliza Muba baada ya simu kukatwa. Alikuwa kama hajielewi pale alipouliza swali lile. Hiyo ndo nafasi pekee ya kumkamata huyu mbwa na kumfikisha mahakama za uhalifu duniani. Malocha aliongea hayo baada ya kurudi katika sehemu yake aliyokuwepo mwanzo. Tutaweka ulinzi wa kutosha katika nyumba yako, hakuna ambaye ataingia ndani wala kusogelea eneo lile. Snipers na walinzi wenye mbwa wawezao kunusa kilomita kadhaa watazagaa katika kila eneo na mtaa wako. Hakuna atakayeumia siku hiyo. Usijali kuhusu hilo. Malocha aliongeza kuhusu mkakati wake wa kumtoa hofu Muba ambaye alikuwa akihisi kama anataka kufa. Hapana mkuu, familia yangu ndo kila kitu kwangu. Kazi si kitu. Naomba niache kazi mara moja kuiokoa familia yangu. Huyo si mtu wa masiara hata kidogo. Ni hatari kama moto. Naomba niache hii kazi. Naombeni sana. Mubarak alijikuta akiomba kuacha kazi sababu ya ule mkwara mzito. Utakuwa mjinga kama ukiacha kazi kwa sababu ya mtu mmoja kama Lobo. Sikiliza Muba, tunakuhakikishia usalama wa familia yako. Pale walipo utawatoa kisirisiri na kuwapeleka nyumba nyingine zenye usalama zaidi na pale. Na hapo kwako ndipo utaweka watu wenye sura kama za familia yako, lakini wenye uwezo wa kupambana. Usiogope kuhusu maisha ya familia yako, watakuwa salama. Muba akashusha pumzi ndefu kama ahueni ya maneno yale kutoka kwa Malocha, mkuu wake wa kazi. Asante mkuu. Muba akashukuru, na baada ya hapo mikakati kabambe ukaanza kupangwa na wanamkutano ule. Lakini mkuu, mkumbuke yule Lobo si mtu wa kuchezea. Na mbaya zaidi tunahisi humu ndani kuna vibaraka wanaosaidiana naye. Huoni kama tutakuwa tunaiuza familia ya Muba kwa bei rahisi kabisa? Lisa alikuwa ofisini kwa mkuu wake baada ya kutoka kwenye ule mkutano mfupi. Alienda katika ofisi ile ili kumpa ushauri kama huo Bwana Malocha. Itaendelea. Huo ndo mwisho wa sehemu ya 4. Nadhani kwa sehemu mziki wa Mr. John Lobo mmeshaanza kuusoma. Lakini kashatoa masaa 24 na hivi sasa imebaki masaa 20. Alichokifanya ndani ya shirika la upelelezi tumeshakiona hapo juu. Je, familia ya Muba itapona?
Hii mbinu anayoisema huyu mzee kwamba watawatoa kuwapeleka mbali na nyumbani na kisha watawaacha watu ambao wanafanana na familia yake, yani kama ni mama, anko yule, mke wake, ili Robo atakapoenda ajue anaenda kupambana na watu dhaifu, kumbe ndio anaenda kupambana na wapiganaji. Huu mziki utaendaje? Nani ataibuka mshindi katika hili? Cha kufanya tukutane katika sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri kabisa, Duka la Roho, ambao ni utunzi na uandishi maridhawa kabisa kutoka kwa Frank Masai, kipenda mwite Mansai. Director Owen taendelea kuhusika mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii. Tukutane sehemu ya 5. Katika Facebook yako search simulizi.
Simulizi Mix Entertainment, we touch your feelings.